Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kweli tunaimba na kumsifu Bwana kwa mema aliyotutendea katika siku hizi 10. Haleluya. Asante sana kikundi kinachowakilisha kwaya ya vijana kwa kujitoa, kwa kuimba vizuri, kwa kumpa Bwana sifa kwa nyimbo nzuri. Mungu na awabariki. Lakini pia nipende kuwashukuru hasa kuna nyuso ambazo nimekuwa nikiziona siku hata siku zikija kwa haya maombi, nikimshukuru pia baba yangu Mzee Mwamkonda ambaye nimemuona hapa siku zote, na mama yangu, of course mama yangu mzazi ambaye amekuwa hapa. Lakini siku ya leo ni siku ya pekee kwa sababu pia baba yangu mzazi yuko hapa. Najua muda mwingine ambapo amekuwa akija sikuwa nasema, lakini nashukuru kwamba kwa wale ambao hamfahamu, mchungaji wa mtaa ni baba yangu mzazi. Kwa hiyo nafurahi kwamba ninarithi wito ambao ulianza kutoka kwake na unaendelea kwangu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Nashukuru sana nashukuru siku ya leo zaidi kwa sababu siku ya leo ndo siku yetu ya mwisho ya maombi. Kesho ni siku ya furaha na sherehe. Kwa hiyo ni siku ya shukrani kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja katika siku hizi 10. Lakini mtu wa pekee zaidi ya wote ambao napenda kumshukuru ni mke wangu ambaye amekuwa anakuja na mimi kila siku kwa siku hizi 10. Mungu na akubariki sana. Siku ya leo, siku ya mwisho ya maombi, tumeona mkono wa Bwana katika siku zetu 10 za maombi. Bwana amekuwa ni mwaminifu, na kwa kweli hatuna budi bali kumpa sifa kwa yale makuu aliyotutendea. Na hata leo nimeona mkono wa Bwana. Tulikuwa tuko sehemu na barabara ikafungwa, mti ukadondoka pale Tengeru. Kulikuwa kuna mvua ya mawe, mvua kali yenye upepo mkali, mti ukadondoka. Tumekaa pale zaidi ya lisaa na nusu tukisubiri barabara ifunguliwe. Nilimpigia mchungaji simu nikimwambia huenda tusiweze kufika siku ya leo, lakini kwa wakati wa Bwana akaruhusu tukapata njia ya kutoka. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimeona mkono wa Bwana namna mbalimbali ambavyo amekuwa pamoja na mimi pamoja na mke wangu tulipokuwa tunasafiri hapa kila siku. Na kesho itakuwa ni siku tu ya furaha na kumshukuru Mungu. Lakini siku ya leo, siku ya 10, siku ya 10 tunapoenda kumalizia masomo yetu, tunaenda kuongelea kuhusu kuwa kianalojia zaidi. Ujazwe na vitu vya muhimu, kuwa kianalojia zaidi. Tuweze kufunga macho yetu tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umenena nasi kupitia masomo yetu ya siku 10 za maombi. Tunakushukuru kwa namna umeturuhusu tunene nawe kupitia maombi yetu mbalimbali. Tumekuomba tukiwa wenyewe, tumekuomba tukiwa na wenzetu, tumekuomba tukiwa na makundi madogo madogo, tukiwa kama kanisa. Watu wamekuja hapa mbele wamekulilia, watu wameandika barua zao za upendo na wameweka katika sanduku la barua, wamekushukuru. E Baba, tumekulilia katika siku hizi 10 na haujapungukiwa kwetu. Umetubariki, umetupatia amani, umetupatia nguvu, umetusaidia tulipokuwa tunatoka na kuingia, umetuongoza tumefika katika ibada zako takatifu. E Baba, jina lako na lihimidiwe. Baba, unaenda kunena nasi mara moja tena, ukitaka tusikilize neno lako. Tunakualika uwepo wako uwe pamoja nasi, utuongoze. Tafakari ya leo itusogeze karibu na kiti chako cha enzi, Na hatimaye tutakapokuwa na wito, tunaalika Roho wako aweze kutuongoza tufanye maamuzi thabiti ya kuwa wa kianalojia zaidi. Asante kwa yote ambayo umetenda, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Kuwa kianalojia zaidi. Fungu letu elekezi linatoka katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 10 na mstari ule wa 24 na 25. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 24 na 25, nayo inasema, Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 24 na 25. Tukaangaliane sisi kwa sisi na yeye aliye tukaangaliane sisi kwa sisi samani, na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Fungu la 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Paulo naamini kwamba Paulo aliandika barua au ilikuwa ni hubiri katika kanisa la Waebrania, na anawahimiza, anawaasa ya kuwa waweze kuhimizana, wasiache kukusanyika pamoja na wazidi kusaidiana na kuonyana kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Nitaongea zaidi kuhusu hili fungu, namna ambavyo Paulo aliona ya kuwa hatuwezi kufanya au kuwa na imani sisi peke yetu, bali twapaswa kuruhusu kuwa sehemu ya jamii, sehemu ya kanisa, sehemu ya marafiki, ili tuweze kudumisha imani yetu. Unajua, dunia yetu imeendelea kuwa ya kidijitali. Ukiangalia mapinduzi ya nne, ni mapinduzi ya nne ya viwanda, ni mapinduzi ambayo yanaongelea kuhusu ubunifu wa kidijitali, inaongelea kuhusu technological development. Samani, technological development, namna ambavyo katika miaka hii michache tumeona namna ambavyo internet imekuwa kwa kasi, imeunganisha umoja wa ulimwengu. Watu wanaweza wakawa na marafiki mtandaoni, wakawa na marafiki katika mitandao ya kijamii. Tuna marafiki ambao wanaweza wakazidi hata 2000, 3000, 4000 katika mitandao ya Facebook. Wengine wana watu wanaowafuatilia katika mitandao ya Twitter. Wengine wapo Snapchat wakiposti picha zao nzuri, wakiposti wanavyoonekana. Wengine wapo katika Instagram, wengine wapo katika TikTok, wengine wapo katika YouTube kama mimi ambavyo naposti video zetu katika Mchungaji Mtandaoni. Nawaalika mpite pale, muangalie mahubiri, mlike, msubscribe na mshare na watu wengine. Ndio, wengine wapo katika LinkedIn kwa ajili ya ile professional, kazi ya professional. Hii ni mtandao wa kiprofessional ambao unaweza ukapata kazi huko, na hata tunakuta ya kwamba watu wengine wameiweka mitandao ya kijamii kuwa mbadala wa uhalisia wa maisha. Marafiki zao wanawapata katika mtandao wa kijamii na hata hawajishughulishi tena na kujenga urafiki ana kwa ana. Wamepoteza kuwa wa kianalojia na wanaenda kidijitali. Siku hizi tunaona hata siku hizi kuna kozi za mtandaoni ambazo watu wanaweza kusoma. Wengine hata wanaingia mahusiano kupitia njia za kimtandao, za kidijitali. Wana mahusiano ya mbali, wana date huko huko, wanakutania mitandaoni. Na tunaweza hata siku hizi kufanya kazi kwa njia ya mitandao.
Hata katika mwaka jana na mwaka huu tumeona ubunifu mpya unaitwa artificial intelligence ambayo watu wameona ubunifu wa applications kama ChatGPT, kama umewahi kuisikia, ambayo ni artificial intelligence au AI. Unaiuliza swali lolote inakujibu. Unaambia ikuandikie paper au ikuandikie dissertation au ikuandikie proposal, ikuandikie barua, alafu katika sekunde chache inakufanyia hayo mambo. Tunaona namna ambavyo binadamu wamekuwa wakipoteza nafasi zao kwa mashine katika kazi za ulimwengu. Na hata ukiangalia watoto wa siku hizi unakuta ya kuwa siku za zamani, nakumbuka nilikulia maisha yangu miaka kama miaka 7, kama sijakosea, miaka 6 kwenda 7, tulikuwa hapa Union katika kuanzia mwaka ule wa 94 na ule muda ambapo tulikuwa tunakuwa tukiwa watoto pamoja na pia watoto wa Pastor Mwamkonda na wengine ambao tulikuwa katika hii campus, tulikuwa tunakimbizana, tunapanda, kulikuwa kuna makontena kule juu, kulikuwa kuna nyani wanaotukimbiza. Nakumbuka kisa ambacho kinanitisha kilikuwa cha utotoni nilivyokuwa nakimbizwa na ngedere nadhani huku juu. Yani zamani tulikuwa na michezo zaidi na kukutana zaidi, lakini siku hizi unakuja kuona ya kuwa muda mwingi watoto wanatumia wapi? Kwenye simu, kwenye mitandao. Yaani mtoto anaweza akaweka kwenye simu na hasisogee, yuko tu hapo ana click next kwenye YouTube video, kwa sababu hata michezo na burudani zetu zimebadilika kuwa za kidijitali, kuangalia kitu kwenye mtandao, kwenye Facebook. Kila mmoja mtu yuko tu kwenye simu yake, amekuwa mtu wa kidijitali badala ya kujenga yale mahusiano ya kianalojia. Tunaona namna ambavyo hata michezo mingi, game za leo zipo katika mitandaoni. Nakumbuka nilivyokulia kule, nilivyoenda shule, samahani sio kukulia, nilivyoenda shule kule Ufilipino, kulikuwa na sehemu ambazo ni sehemu za game. Watu wanakuja wanakaa siku nzima kwenye game. Hata saa nyingine wazazi wanawaletea chakula watoto wao kwa sababu wamekuwa na uraibu wa kucheza game. Nakumbuka rafiki yangu ambaye tumesoma naye uchungaji alikuwa anaelezea kisa ambavyo alipoteza miaka 3 akiwa kila siku anaenda kwenye hii michezo ya mitandaoni ya game. Vitabu havisomwi tena. Sasa hivi tunapenda zaidi movie, tunapenda zaidi filamu, tunapenda zaidi maigizo kufuatilia, na sio watu wa kusoma vitabu vya kianalojia. Hata tumeona mabadiliko ya sarafu. Tunaona sarafu za kidijitali kama cryptocurrency, kama ulimwengu wa kidijitali kama Meta World, magari ya kidijitali kama yale ya Tesla ambayo hata mengine yanaweza kujiendesha wenyewe. Baada ya kuambia kuhusu namna ambavyo ulimwengu unaenda kidijitali, niwaambieni jambo ya kwamba uhalisia wa kidijitali au kimtandao hauwezi kuchukua nafasi au kuzidi mguso halisi wa kibinadamu wa kianalojia. Hauwezi kuzidi lile busu ambalo unaweza ukalipata kwa yule unayempenda, kama mke na mme, kama mwenzi au kama mzazi anayempa mtoto. Haiwezi kuzidi ule mkono wa msaada ambao wewe unaweza kuutoa, na haiwezi kuzidi ile faraja ya kushikana mikono, ya kukumbatiana, ya mtu kukuambia pole. Huu uhalisia wa kidijitali hauwezi kuzidi ule uthabiti wa kupeana mkono wakati wa shida, hasa tunapoongelea kuhusu mahusiano. Rafiki wa kweli ni yule ambaye habaki mtandaoni, lakini atafanya mambo ya kianalojia, mambo halisi, Atakutembelea, hatakuwa tu yule wa kukuambia ninakuombea, lakini atakuja kukuona katika shida yako, atakuja katika furaha yako, atasafiri akitoka mbali, atajitoa moyo wake au fedha zake ili aweze kukusaidia. Ukiangalia mafundisho yale ya kweli, sio tu yale ambayo yanabaki kidijitali au yale yanayobaki mtandaoni, bali ni yale pia ambayo tunaweza kuyafanyia kazi katika kutenda, katika mambo ambayo tunayafanya. Mahusiano thabiti ni yale ambayo yanatoka kidijitali na yanaenda kwenye analojia. Hauwezi kuwa na mahusiano na mtu kama haukutani naye. Ndiyo, mnaweza kuwa na mahusiano lakini haitoshi. Inabidi muhame kutoka kidijitali kwenda analojia. Mnabidi muweze kukutana, muweze kusaidiana, kukumbatiana, kusalimiana, kukaa pamoja. Unajua, watoto wengi wa karne yetu wanaathiriwa sana kwa kuwa wazazi wanafikiri ya kuwa nampatia mahitaji yote, na hata kama situmii muda wangu pamoja naye, situmii muda wangu wa kwenda kucheza naye, wa kuongea naye, bado huyu mtoto atakuwa sawa. Niwaambieni, watoto wengi wanakosa ule mguso ambao unahitajika wa kianalojia zaidi ya kidijitali. Ndio maana ukiangalia kule Marekani unakuta hata saa nyingine sio Marekani tu, lakini sehemu nyingi watu wanarubuniwa kwa kuwa wamekosa kuwa na ile connection, muunganiko wa kianalojia. Maisha yao yamejengwa tu katika kidijitali. Watu wanashindwa kutoka wakiwa kama walivyo kwa sababu wameathiriwa na namna wanavyopaswa kuonekana, badala ya kuchukua tu ule uhalisi wa namna ambavyo Mungu amewaumba. Unajua, hii pia inaweza kuingia katika mambo ya kiroho. Mtu anaweza kudhani kuwa kidijitali ni bora kuliko kianalojia katika mahusiano yetu na Mungu. Mtu anaweza akadhani ya kuwa kuja kanisani, kushiriki katika hizi ibada, kuomba pamoja na wenzako, kutoa kwa ajili ya Bwana zaka zako na sadaka zako sio muhimu. Cha muhimu ni wewe tu kuwa na ile imani ya kidijitali. Hushiriki pamoja na watu wa Mungu, hushiriki meza ya Bwana, hushiriki kuoshana miguu. Yaani unataka imani yako iwe tu imani ya mtandaoni, lakini sio ile ambayo inaonekana kianalojia. Na hii ndo somo letu siku ya leo, ya kwamba uhusiano wetu na Mungu na mwonekano wa kutembea kwetu kiroho na Yesu hauwezi kupunguzwa kuwa ukweli kimtandao. Hatuwezi kusema tumebadilishwa na Bwana, lakini matendo yako hayaonekani kianalojia. Hebu njoo pamoja nami. Ilinichukua muda kuelewa pia hili somo vizuri, kwa hiyo naomba nisiwapoteze siku ya leo. Hauwezi kusema unampenda Mungu lakini haumpendi majirani zako katika matendo. Haionekani katika ile kuwa karibu na majirani zako na kuwapenda. Tuko pamoja? Hauwezi kusema ya kuwa wewe ni mtu unayependa watu wa kanisani, lakini hauwezi kutoa msaada pale ambapo mtu anahitaji, au huwezi kuwa mkarimu kwa wale wanaotuzunguka. Hii ni baraka, ni ya kianalojia, sio ya kidijitali. Muda mwingine tunadhani ya kuwa kusema tu ninakuombea, hata muda mwingine tunapokutana na watu tunaambia nakuombea, lakini haumwombei. Unamwambia nitakusaidia, lakini haumsaidii. Imani yako na Ukristo wako umebaki kidijitali na hauonekani dhahiri kupitia analojia. Tunakuwa kiroho kwa njia ya analojia na sio kidijitali.
Nakumbuka mimi sikufanikiwa kubahatika kama ndugu zangu wa kwanza wawili, kaka zangu wakubwa. Mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya mchungaji Otieno, na nakumbuka wale wawili walifanikiwa kufundishwa kuendesha gari. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa natamani sana kujifunza kuendesha gari. Nakumbuka siku moja mama yangu alijaribu kunifundisha, lakini na yeye naye akakata tamaa akasema, wewe bado ni mdogo, subiri muda wako utafika. Kwa hiyo ilinichukua muda kujifunza, lakini nilikuwa najua ya kwamba kuendesha gari la manyo ni lazima unaachia nini? Unaachia clutch wakati unabonyeza mafuta kidogo. Yaani kichwani mwangu ilikuwa ni jambo ambalo nimelifikiria na nitaenda kulitenda nikifika wakati wa kuendesha. Nakumbuka nilienda driving school kule Dar es Salaam nilipokuwa nimepangiwa kazi kama chaplain kule Dar, na siku ya kwanza ya kuanza kuendesha, huu uhalisia ukaniambia kwamba bado sijajifunza. Yaani nikajikuta ya kwamba, alafu na nilikuwa na mwalimu ambaye kila mara alikuwa anataka kukupiga, yaani ukikosea anakupiga magoti. Yaani nilikuwa nasema mbona kichwani mwangu ilikuwa ni jambo ambalo inawezekana, sayansi yake mbona nilikuwa nimeelewa vizuri. Na hata baada ya kujifunza na kupata leseni, bado nakumbuka mlima wa Riverside siku moja karibu nitoe roho nilivyoenda pale na gari na kubalance vizuri mafuta kwenye ule mlima, kama unajua ile kanisa la kwenda Riverside pale, hasa wakati wa kutoka. Na hii inatuonyesha ya kuwa uelewa wetu, kujifunza kwetu, kukua kwetu hakutokani tu kidijitali, yani kile kuwazia au bila kufanyia matendo, matendo yake kudhihirika. Tunapofanya matendo ndipo tunapoona imani yetu inakuwa. Ndio maana ukiangalia tunapaswa kujua ya kuwa imani katika asili yake na mahusiano yetu na Mungu ni vya analojia, visivyoshikika. Yaani sio visivyoshikika, sio jambo. Imani yetu kwa Mungu, uzoefu wetu katika Ukristo sio jambo ambalo haliwezi kushikika, ni jambo ambalo lapaswa kuonekana na lapaswa kuwa dhahiri. Ukiangalia katika Mwanzo 1:26, Mungu hakumuumba tu binadamu kwa kutamka, lakini alienda akamuumba kutoka katika udongo. Alitoka ile kidijitali ya kuumba ulimwengu, akaja kianalojia ya kumuumba kutoka mavumbini. Ukisoma Mwanzo 1 fungu lile la 26. Lakini hata Hawa aliumbwa kutoka mavumbini na kutoka kwa ubavu wa Adamu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 7, Mungu alikuja kianalojia, alifanya matendo ya kumuumba binadamu. Na hata alipokutana nao hakukutana nao kidijitali, lakini alishuka mwenyewe. Hebu tusome vizuri tu kidogo hapo, nimeruka yale mafungu mawili, lakini ukiangalia Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 3 fungu la 8 inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Ukiangalia hili fungu linaashiria ya kwamba ilikuwa kawaida ya Mungu kukutana na Adamu na Hawa. Hakubaki mbali, lakini alikuja. Ndio maana walijua sauti yake, walijua huu ndio muda wake wa kukutana pamoja nao. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni wa kianalojia zaidi hata kwa wanadamu. Lakini hata pale ambapo walitenda dhambi na kuanguka, sadaka ili kuashiria msamaha wao ilikuwa ya kianalojia. Mungu hakusema tu kwamba nitawasamehe, lakini tuliona kwa namna ambavyo walitoa kafara mnyama. Hebu twende sura ile ya 3 fungu la 21. Sura ya 3 fungu la 21 inasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Ukiangalia kitabu cha Mama White anatuambia ya kuwa hii ndio ilikuwa ni kafara ya kwanza ambayo ilitolewa, na Adamu na Hawa walitoa machozi wakiona namna ambavyo dhambi yao imewatenga pamoja na Mungu wao. Imani ni jambo la kuwa kianalojia zaidi. Hata tukiangalia kuhusu pale ambapo aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Wana wa Israeli hawamjui Mungu, wamemsahau kwa sababu ya miaka hii yote. Mungu alijitambulisha kwao kwa njia ya analojia. Alishuka katika mlima Sinai na akawapa sheria za Mungu pia kwa njia za kianalojia. Ningeweza kuenda nikawaonyesha namna ambavyo imani katika Biblia ni imani ya kianalojia, imani ambayo inaashiria vitendo, imani ambayo inaonyesha watu kukusanyika pamoja, watu kukutana, watu kutoa, watu kuonyesha matendo. Sio tu kile unachokisema, unachokiwaza, unachokiamini, yapaswa kuonekana katika matendo yako. Ukienda katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ile ya 4, tunafahamu ya kuwa hata ukombozi ulikuja kwa njia ya kianalojia. Mungu hakufanya mahesabu mbinguni akasema hakuna haja ya kuja hapa duniani, lakini tunaona katika Wagalatia sura ile ya 4, Wagalatia sura ile ya 4 na fungu la 4 inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. Haleluya! Ukiangalia fungu linalofuata nasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliye Aba, yani Baba. Na kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Mungu hakutukomboa kwa njia ya kidijitali kufanya equations hapa na pale, bali alikuja akimtumia mwanawe wa pekee ili aje awe binadamu, azaliwe kwa mwanamke, atufilie msalabani, akatutumia Roho Mtakatifu ili tuweze kutambua ya kuwa imani yetu siyo ya kidijitali, bali ni analojia, njia ya matendo. Ukiangalia ushuhuda unaimarika kianalojia na si kidijitali. Ukiangalia namna ambavyo kuna visa viwili ambavyo ninaviona hapa, pale ambapo wanafunzi wa Yesu walimuona Yesu, ndipo ambapo tunaona namna walivyokuwa na furaha, walivyoshikwa na furaha. Hebu tuangalie mfano mmoja kwa sababu ya muda nisitumie kuonyesha yote miwili. Tuangalie wale wanafunzi wawili waliokuwa njiani kwenda Emau katika Luka 24. Luka 24 fungu lile la 29. Angalia namna ambavyo baada ya kutembea na Yesu, baada ya Yesu kujifunua kwao, baada ya wao kula pamoja naye, hebu sikiliza walivyosema katika Luka 24 fungu la 29. Inasema, wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, na kwa kuwa kumekucha na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Sasa sikiliza, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Fungu la 33, wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka Kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Haleluya! Ukiangalia ya kwamba baada ya kuwa kianalojia hawakukaa tu na kusononeka, lakini walipokuwa pamoja na Yesu, Yesu akajifunua kwao. Walikuwa wakiongelea kuhusu maandiko matakatifu, walikuwa wakiambiana, lakini Bwana si huyu alisema kwamba atafufuka siku ya tatu, imekuwaje? Na walipokuwa wanashiriki pamoja kianalojia, Yesu akawatokea, na ndipo wakapata uzoefu wa njia ya kwenda Emau. Niwaambieni wapendwa, imani yetu ni ya kianalojia zaidi ya kidijitali. Ndio maana unaangalia katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Yohana anapata nguvu ya kuongea na hawa watu kwa sababu ya namna ambavyo imani zao sio jambo ambalo wamefikiria tu, lakini ni jambo ambalo limedhihirika kianalojia maishani mwao. Hebu tuangalie katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, inasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Ukiangalia katika haya mafungu anatuambia ya kuwa imani ni ile inayoonekana katika wewe kushiriki, wewe kuona, wewe kukiri, wewe kumlilia Bwana. Sio tu uache imani yako iwe ya kidijitali unavyotaka iende, bali idhihirishwe kwa matendo yako kila siku, matendo yako kwa wapendwa wako wa familia, matendo yako ya kuja kanisani, matendo yako ya kushiriki katika kazi ya utume, matendo yako ya kumdhihirisha katika ulimwengu mzima. Imani yapaswa kuwa kianalojia zaidi. Ukiangalia hata mbingu mpya ni analojia, sio kidijitali. Hebu fikiria kama tungekuwa tunapambana hivi kwa ajili ya mbingu ya kidijitali. Yaani mbingu sio ya ukweli, ni mtazamo tu ambao tumeutengeneza. Si imani yetu itakuwa bure? Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo tunaona mbingu mpya na nchi mpya ikishuka kutoka mbinguni, imepambwa kama bibi harusi. Na hii ni kudhihirisha ya kwamba imani yetu sio ile ambayo tunaifikiria tu au tunaumbwa kimtandao, lakini ni zaidi ya hapo, ni sisi pia kuonyesha kwa matendo yetu, kwa kushiriki pamoja na kwa kumkiri Bwana tukiwa pamoja. Hata maombi yetu, ukisoma kitabu cha Luka 22 fungu la 40 mpaka 45, tunaona ya kwamba Bwana alitaka wahame kutoka kutaka tu kuomba kwenda kuonyesha maombi kwa matendo. Ukiangalia katika kitabu cha Luka 22, Luka 22 fungu la 40 mpaka 45, tunaona namna ambavyo Bwana anawaasa hivi katika Luka 22, anawaambia alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Na tunajua hichi kisa niliwahi kukirudia, namna ambavyo yeye akaenda kuomba, hawa wakabaki wafanya nini? Wamelala. Bwana anataka tuhame kutoka kwa kufikiria tu au kutaka kwenda kwenye matendo yetu kila siku. Sabato pia ni siku ambayo Bwana anataka tufanye mambo Ya kianalojia, tuweze kufanya matendo dhahiri. Sio tu unasema mimi ninashika siku ya Sabato, lakini siku hiyo haufanyi matendo dhahiri ya kuonyesha ya kuwa wewe ni mtu wa kianalojia. Namaanisha nini? Ya kwamba wewe hauji kwenye ibada, wewe haushiriki katika shule ya Sabato, wewe haushiriki katika ibada ya matoleo, ibada ya uimbaji, ibada ya maombi, ibada ya kusikiliza neno. Wewe haushiriki katika uinjilisti. Umebaki nyuma kwa kuwa haujafanya kile unachopaswa kufanya. Somo letu la leo linatuambia ya kuwa matendo ya vitendo na halisi ya wema, neema, msamaha, huruma, hofu, namna ambavyo Mungu amekubadilisha maisha yako yana maana pale tu tunapohusika moja kwa moja kianalojia. Dunia imejawa na mambo mengi, twapaswa kumdhihirisha Mungu wetu kwa kianalojia zaidi ya kidijitali. Ukiangalia kuna wengine ambao baada ya COVID, najua mwandishi wetu alikuwa anaongelea pia wale ambao wameacha kwenda kanisani kwa sababu ya wanaabudu siku hizi mtandaoni. Wanaona ya kuwa mtandao ndo sehemu ya kukuza imani yao. Lakini ukiangalia kile kitabu cha Waebrania ambacho tumekisoma, tunaona namna ambavyo Paulo aliwatia moyo Waebrania ili waweze kuwa wakianalojia zaidi. Ukiangalia mara zote anapowatia moyo, anawatia moyo katika wingi. Naisema kwa Kiingereza first person plural. Tukiongelea katika mambo ya grammar na syntax, kwamba ni wingi wao, anawatia moyo katika wingi wao. Waebrania walikuwa ni watu ambao walitaka kukata tamaa na imani yao. Paulo akawatia moyo katika wingi wao, anawaambia kwamba mzingatieni katika ile sura ya 2 fungu la 1, mshikamaneni katika sura ya 3, msifanye mioyo yenu kuwa migumu, ile fungu la 7 sura ya 3. Ndugu jihadharini. Alafu ile sura ya 3 fungu la 13 anawaambia jambo kwamba mtianeni moyo, shikamaneni sana, samani, mtianeni moyo siku baada ya siku. Kwa hiyo Paulo alikuwa na, kuna mafungu mengi hapa, lakini ninaona muda wangu umeniishia, kwa hiyo siwezi kuyasoma yote. Lakini Paulo alikuwa anataka kuwakazia ya kuwa kwamba imani yao hawawezi kusimama wenyewe. Wanapaswa kuhakikisha wamekuwa wakianalojia, wanashiriki pamoja ibada, wanakuja kusali pamoja, wanahimizana pamoja, wanasoma neno pamoja, wanaonyesha imani yao na upendo wao pamoja. Hawajidhani ya kuwa mimi tu nitafikiria hili jambo, nitaombea hili jambo, nitatoa siku moja. Lakini uzoefu wa imani, kukua kwa imani kunatokana na wewe kujisukuma utende kwa matendo zaidi tu ya mawazo. Usimkiri tu Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa mawazo yako, lakini haujaonyesha kwa matendo yako. Hata pale ambapo unaona ya kuwa mimi sifahamu kuomba, omba, anza kuomba, kwa sababu uzoefu wa imani unakuwa kwa wewe kuwa kianalojia zaidi. Unaona ya kuwa mimi sijui kuimba, wewe imba hivyo hivyo, kwa sababu Bwana anakukuza kwa imani pale unapotenda zaidi tu ya kuwaza. Hata pale ambapo haujui maandiko matakatifu, unataka kuyasoma, lakini mara ukiyasoma unasinzia. Jilazimishe, soma neno la Bwana. Usiruhusu imani yako ijengwe kidijitali na sio kwa matendo yako ya kianalojia. Ndio maana siku ya leo, kwa ajili ya wito wangu siku ya leo ni kwamba maamuzi ya kuwa na maisha ya Kikristo yaweke, ambayo yanaweka vipaumbele vya imani, yanapaswa kuhakikisha hatusahau kuwa kianalojia zaidi.
Mungu hataki tu mkiri moyoni, lakini pia anataka matendo yako yaonyeshe dhahiri. Siku ya leo ni siku ya mwisho. Bwana anatuita. Tumepitia masomo mengi ya vipaumbele vya imani. Ndio maana hata kitabu cha Waebrania sura ile ya 3 tunaona alipokuwa Paulo anawatia moyo Waebrania, na ningetamani labda nitamtumia mchungaji mara zote ambapo Paulo amewatia moyo kwa wingi wao. Ningetamani kupitia mara zote uone namna ambavyo Paulo anawaona ya kwamba mnahitajiana. Hapa katika kitabu cha Waebrania sura ya 3, Waebrania sura ya 3 anawaambia ya kuwa, Waebrania sura ya 3 na fungu la 15. Tuanze fungu la 12. Hebu tuanze fungu la 12. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutoamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Fungu la 15. Lakini muonyane kila siku, maadamu iitwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Unaona namna ambavyo imani ni ile ambayo tunajitoa kushiriki kikamilifu, tunashiriki pamoja ana kwa ana, sio tu kwa njia ya mtandao, lakini tunahama na kuja sasa ana kwa ana, tukitiana moyo, tukisaidiana, tukija kanisani, tukiomba pamoja, tukishiriki katika siku 10 katika ibada kama hizi. Fungu la 14, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Na tukiendelea mbele tunaona namna ambavyo Bwana anatutia moyo tusifanye mioyo yetu kuwa migumu kama ambavyo wana wa Israeli walifanya. Siku ya leo, wito wangu wa kwanza ni wangapi ambao wanasema, Bwana nisaidie maisha yangu yaonekane kianalojia zaidi, nifanye matendo ambayo yanaonyesha ya kuwa nimekuweka wewe kama kipaumbele cha maisha yangu, kipaumbele katika maombi yangu. Maombi hayatakuwa kwamba ninaomba, lakini yatakuwa kwamba nimeomba. Ninaomba kwa dhahiri kwamba ninaonyesha siku hadi siku maisha yangu ya maombi. Maisha yangu sio tu ya kusema kwamba nitakuwa mwaminifu katika zaka na sadaka, lakini yataonyesha kwa kutoa zaka yako na sadaka yako kila utakapopokea baraka kutoka kwa Bwana. Maisha yako sio tu ya kusema ya kwamba nitashiriki kanisani, lakini tunapotoa wito wa watu kujihusisha na kazi ya Mungu, wewe bado unabaki nyuma. Kuwa wa kianalojia zaidi, useme Bwana, dhihirishwa kupitia matendo yangu, na sitabaki kidijitali zaidi. Nisaidie niwe na hivi vipaumbele katika maisha yangu. Naomba usimame. Kama huyu ni wewe, unataka kuwa mtu wa kianalojia zaidi, unataka ujazwe na vitu vya muhimu, vipaumbele ambavyo vimedhihirika, sio tu kwa maneno yako, sio tu kwa kutegemea mambo ya kimtandao, mambo ambayo hayajadhihirika kwa matendo yako. Niko naomba nikitoa wito wa pili. Unajua katika siku kama hizi, najua kuna mtu ambaye huenda anasema ya kwamba mimi sijawahi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini mimi nimekuwa mgeni katika siku hizi 10 na nataka nijitoe kwa Bwana, sio tu kwa kusema ya kuwa mimi nampenda, lakini nionyeshe kwa matendo yangu. Na kama haya matendo yatamaanisha ya kwamba nibatizwe, na iwe hivyo. Nataka kujiandaa na ubatizo, nidhihirishe kianalojia ya kwamba mimi namkiri Bwana, nataka kuwa sehemu ya kanisa lake, nataka kuwa sehemu ya waumini. Kama wewe hujawahi kumpokea Yesu na siku ya leo Unataka kusema ya kwamba nataka nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa njia ya ubatizo, naomba nikualike mbele. Huu wito sitautumia muda mrefu, lakini ni kutoa ile nafasi kama Bwana amenena nawe na unahitaji kujitoa kwake, unahitaji kujitoa kwa njia ya ubatizo, nikualike hapa mbele. Sitatumia muda mwingi. Basi kwa sisi ambao tumesimama, kama kuna mwingine ambaye bado Roho atakuwa anaendelea kunena naye, tutamkaribisha, lakini nimwalike mchungaji wetu atuweke wakfu, Mchungaji Otieno aweze kutuombea, atuombee na atuweke kwa Bwana, ambao tumesema ya kuwa kuna sehemu ambayo tumekosea, huenda tumeruhusu maisha ya kidijitali yachukue maisha yetu ya imani zaidi na sio maisha ya matendo. Lakini leo tumesema hatutaki tu imani yetu iwe ya kidijitali, tunataka tuionyeshe kwa kudhihirisha kianalojia, kwa matendo yetu, kwa kuifanyia mazoezi, na tumejiweka wakfu kwa Bwana. Naomba mchungaji utuombee.
Kabla hatujaomba, naomba nirudie kitu kidogo. Kuna baadhi yenu au baadhi yetu wamekuwa kwenye darasa la ubatizo kwa muda mrefu, wametamani wapate ubatizo. Ninajua ugumu unaopatikana kwenye mioyo ya wanadamu wanapoitwa na Bwana. Kama unafikiri kwa dhati kwamba nafasi isikupite, hebu onyesha kwa mkono wako mahali ulipo, kama ni nia yako kwamba Bwana awe pamoja nawe. Onyesha kwa mkono wako. Wengi wameshabatizwa, lakini kuna watu ambao unasikia moyoni mwako kwamba Mungu anazungumza na wewe, na unasikia unataka kufanya, unaogopa. Usiogope. Onyesha kwa mkono popote ulipo. Tunashukuru kwa sababu Biblia inasema hakuna anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba, na Baba ana wakati wake. Kwa hiyo tuombe. Baba mwema, uishie mahali pa juu mbinguni, sina lugha ya kukushukuru Muumba wetu kwa Yesu Kristo uliyemtoa kianalojia, akatoka mbinguni akashuka chini mpaka tumboni mwa msichana, aliyeumba mbingu na nchi, akazaliwa mtoto mchanga kwa ajili yetu.
Ndio.
Hakuna mtu aliye na upendo kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tunakushukuru kutupa muda wa kuomba, kutupa muda wa kusikia neno lako, kutupa muda wa kuwasiliana na wewe, kutupa muda wa kujitafakari na kuangalia imani yetu ilivyo. Tunakushukuru Mungu wetu kwamba hata wakati huu bado umetusamehe dhambi zetu na kwamba umekubali kuyafuta yote yaliyopita ambayo tumekukabidhi katika wiki ya maombi, kwamba tuanze maisha mapya. Watoto wako wamejitoa, Wakisema na mimi nikiwa katikati yao. Tunasema Bwana, tutie nguvu, tupe Roho wako akae ndani yetu, tuwezeshe katika mawazo yetu, ili mioyo yetu itakasike. Tunapotoka katika wiki ya maombi, Bwana, tuwe watu wapya kwa ajili yako. Tuanze maisha mapya pamoja na wewe. Maneno yetu yabadilike, Muumba wetu. Mtazamo wetu ubadilike, mienendo yetu ibadilike, mawazo yetu yabadilike, mipango yetu ibadilike, utufanye tukuweke kuwa wa kwanza katika maisha yetu Bwana.
Amen.
O Mungu wetu, tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza. Tunakuenzi katika mioyo yetu.
Amina.
Tunakushukuru sana. Asante kwa wiki hii. Asante pia kwa mtoto wako ambaye ulimteua kuja kuleta ujumbe. Asante kwa kila mmoja ambaye aliacha shughuli zake kuja kusikiliza neno la Muumba wake. Asante kwa kusikiliza maombi yote yaliyowekwa kwenye kiboksi. Umeyaona mahitaji ya watoto wako. Baba mwema, jibu kila mtu kulingana na upendo wako. Usiangalie dhambi zetu, umetufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tuwe viumbe vipya. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen.